الحمد لله الذي خلقنا فسوانا ابتلاء ونعمة وأمانة في أعناق الآباء والأمهات، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد قدوتنا في الأطفال صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن من أعظم الأمانات التي ابتلانا الله بها أبناؤنا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma zake ziwe juu ya kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wale wote wanafata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama, amin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake tukufu, i'lamu, anasema enyi wale watu waliamini, protect yourself and your family from the fire of Jahannam. فأمرنا بإنقاذ أنفسنا لا يتحقق إلا بإنقاذ أهلنا وأبنائنا من أسباب الضياع. Kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema qu anfusakum, tujikinge sisi wenyewe, wa ahlikum, na familia zenu. Kwa hiyo sisi kujikinga sisi wenyewe kutokana na moto wa Jahannam haitokuwa na faida kama hatujakinga pia familia zetu kutokana na moto wa Jahannam, na tukiwakinga hivyo itakuwa ni sababu ya sisi kuwatoa kwenye njia za upotevu. Fa inna khatara ihmali al-abna fi hadha al-asr ashad min khata'i sinin al-madiya. Kama vile tunajua danger ya kupuuza mtoto kwenye zama yetu hii imekuwa kali zaidi kuliko nini miaka ziliyopita. Faqad kathurat alfitna wa wasail dalal, kama vile tunajua leo fitna imekuwa nyingi na imekuwa kila sehemu pamekuwa fitna, na pia njia za upotevu zimekuwa nyingi. Ayuha al-aba wal ummahat, enyi wa baba na wakina mama, al-auladu hum zinatul hayati dunya, watoto ni pambo la maisha ya dunia. Kama qala taala, almal walbanuna zinatul hayati dunya. Kama vile tunajua Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake Qur'anul Karim, anasema nini? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali yako na watoto wako ni pambo la maisha ya dunia. Walakin qad yakunu fitna, na inabidi tujue pia au watoto na hii mali tuko nayo inaweza kuwa pia fitna, sio zina tu, inaweza kuwa pia ni zina au inakuwa fitna. Innama amwalukum auladukum fitna, kama inakuja kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali yako na watoto wako ni fitna. Falwaladu imma ni'matun au fitnatun. Ayuha alahibba, qalbu alawlad safhatun bayda, mfano wa moyo wa mtoto ni kama vile mtoto wa mfano wa karatasi nyeupe, yani blank paper, blank paper ambayo hakuna kitu ambacho kimeandikwa ndani ya hiyo karatasi. Yaktubu abawan fiha ma yashaun, hiyo karatasi wazazi wawili, yani baba na mama, wanaandika kwenye kile karatasi, wanaandika vitu vyote wanataka na wanapenda. Kwa hiyo moyo wa mtoto ni kama vile blank paper. Mzazi ndo ataandika kwenye mtoto kitu gani anataka, na mzazi ndo ataandika kwenye mtoto kitu gani, kama hataki kitu anakiacha pembeni, akitie kwenye ile paper. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa kwenye natural disposition, yani anakuwa kwenye, yani amekuwa, yani hana upande wowote, anakuwa tu natural, lakini mzazi ndio atakuwa anamchagulia njia gani ya kwenda. Na hiyo hadithi inaendelea inasema, fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, ndio watamfanya yule mtoto awe Yahudi au awe Nasrani au awe Majusi. Na kwa nini mtoto akizaliwa wazazi wake ni Mayahudi, watakuwa watamchukua, wakifika ule wakati watampeleka kwenye kile kanisa cha Mayahudi, na yule mtoto atakuwa na ile imani ya kuwa mimi hapa ni Myahudi. Na vile vile mtoto akizaliwa kwenye nyumba ya wazazi wake wote wawili ni Waislamu, kwa hiyo atazaliwa atakuwa na ile mindset ya kusema kwamba mimi ni Muislamu. Lidhalika la tadhunnu anna alhawatif turabbi wa tuallimu alatfal. Kwa hiyo msidhani ya kuwa simu zinatengeneza watoto au zinalea watoto. Simu, television, internet, hivi vitu havilei watoto. Mtu mwenyewe analea watoto ni wazazi wake wawili. Kwa hiyo we mzazi ukichukua watoto wako ukiwapatia television, unaambia fanya vyovyote unafanya na television, au unampatia internet, tumia internet kisi namna gani, namna yote unataka, au unampatia simu, tumia hii simu. Kwa hiyo we hapo unajitoa ile majukumu yako, unampatia internet. Na hiyo inabidi tujue ya kwamba internet au simu au television haiwezi kulea watoto, bal tufsidu wa tuhlik. Lakini hivyo vitu mara nyingi vinakuwa vina destroy watoto na vinatia ufisadi ndani ya watoto. Inna auladana bihajatin, inabidi tujue ya kwamba watoto wetu wanahitaji hubbin sadiq, wanahitaji mahaba ya ukweli, yani kuwaonesha ile mahaba ya ukweli. Qudwatin saliha, na vile vile wanahitaji kuona mfano mwema kutoka kwetu sisi wazazi. Tarbiyatin ala al-iman wal haya, na vile vile wanahitaji malezi kwa imani na adabu, yani kuwalea kiimani na pia kuwalea wawe na adabu. Mutabaatin daima, na vile vile kuwafuatilia kila wakati, yani kufuatilia mtoto wako, kuona huyu mtoto anaingia njia mbaya, unamfuatilia, unamwambia hapana, mtoto wangu ni hivi ni hivi. Yani wewe mzazi unakuwa mfano na kiongozi wa mtoto wako. Ajaban al-yawm, lakini leo imekuwa alwalid yabhath an ajwadi taam wal malabis, mzazi anatoka nyumbani anaenda kutafuta hela, kutafuta maisha, kutafuta mali ili awe na chakula nzuri na watoto wake, familia yake ipate chakula nzuri na wavae vizuri. Lakini yule yule mzazi la yasal an salatih wa akhlaqih wa asdiqai, akitoka kazini hajali kuuliza mtoto, vipi, umeswali leo, umeswali swala zako zote au nini? Akhlaki yake, akiona akhlaki ya mtoto ni mbaya, hajali kuuliza na kuongoza mtoto, na vile vile hajali kuangalia marafiki gani ule mtoto anatembea nao. Akiwa anatembea na watu ambao wanampoteza, na vile vile mzazi anakuwa anaangalia mtoto wake anaenda kwenye ile njia mbaya. Qala sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadith moja, muru auladakum muru abnaakum bisalati lisaba, amrisheni watoto wenu na swala, wawe na swali wakiwa na miaka 7. Yaani mtoto akieneza miaka 7, wewe mzazi you have to command ule mtoto awe na swali. Wadribuhum alaiha liashr, na wa discipline, wapigeni wale watoto kama hawaswali wakieneza miaka 10. Yani kuanzia miaka 10, wewe kama mzazi, kama mtoto wako haswali, kwa nini? Juu ushampatia ile mazoezi ya kuswali, alikuwa na miaka 7, umemtia kwenye njia ya swala. Lakini akieneza miaka 10 na bado haswali, ukijua kama mtoto wangu hajaswali na Muda wa swala umepita. Wewe kama mzazi inabidi umpatie discipline na kumpunish ili ajue kwamba swala ni kitu cha muhimu. Watoto wangapi leo tunajua washapita yale miaka yote kama 10, wako zaidi ya miaka 10, lakini swala watoto hawaswali, na wazazi tuko tunaangalia wale watoto, unajua mtoto wangu hajaswali, na vile vile haona cha kufanya, nasema mimi nishamchoka mtoto wangu. Hapana, wewe kama mzazi huwezi kumchoka mtoto wako. Yaani akiwa haswali, unaangalia njia gani ya kumfanya awe kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. I'lamu anna al-yawm al-adu dakhala al-buyut, tujue ya kwamba siku ya leo, zama yetu hii, yani adui amekuwa ashaingia ndani ya nyumba zetu, na yule adui ni alhawatif watilfaz walmawaqi tawasul. Na ule adui tunaongelea hapa sio adui mwenyewe tunajua hapa duniani kama mwizi ameingia, hapana. Ni adui gani? Adui ambayo anaonekana ni kitu kidogo, lakini kina effect kubwa kwa familia zetu. Ni simu ambazo ziko ndani ya nyumba na television ambayo iko ndani ya nyumba na vile vile ma social media zote tuko natumia kwenye internet. Hizo inakuwa ni adui mkubwa ambayo yuko tuko naishi naye kila siku ndani ya nyumba zetu, na kazi yake yasriqu alwaqta wa din wal haya, kazi yake anaiba muda wetu na muda wa watoto, na pia anaiba akhlaq ya watoto, na vile vile anaiba dini na adabu ya watoto. Kivipi? Kama vile mfano uko na television ndani ya nyumba, we mzazi uko busy na mambo yako, lakini kule kwenye television wametia vitu vichafu ambazo vinaonekana kwenye macho ya watoto, wanaangalia wanaona, na we mzazi hauko kwenye television, au umempatia mtoto simu, unaambia hii simu chukua, kama ni simu yangu au ni yako, tumia. Na mtoto akiwa anatumia hiyo simu, mzazi hauko naye, kwa hiyo haujui vitu gani. Hivi leo maadui wa watoto na wa Kiislamu wametia hizi advertisement, yani wana advertise kila wakati. Ukiingia kwenye internet kila wakati advertise na inaingia, na nyingi zao unazikuta ni za uchafu ambazo sio vizuri mtoto akiziona. Lakini wewe kama mzazi hauko na mtoto anatumia simu au akiwa anatumia television hauko naye, lakini unajua kama mtoto wangu yuko sehemu fulani na simu yake au kwenye chumba chake au yuko kwenye television anaangalia, na vitu vibaya vikija hawezi kujua kama juu ni mtoto, hajui. Na akiwa anakuwa na ile mindset ya kuona mi tangu nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa naona hivi vitu, kwa hiyo anakuwa kwenye ile hali. Na akiwa anaangalia my advertisement leo machache sana ndio anakuwa unakuta kama ni sheikh anakuja anaongelea kuhusu dini, machache sana, lakini nyingi unakuta ni pastor anapita mbele anaongea kuhusu kanisa yake, na mtoto akiwa anafuata, na ule mtoto hajakuwa na ile understanding ya kusema kwamba hii ni kitu kibaya kwangu mimi Muislamu, atakuwa anaacha. Akipita kwenye advertisement nyingi zao zinakuja ziko na nyimbo ndani yake, na mtoto anakuwa anasikiliza hiyo nyimbo, na hiyo nyimbo haipiti tu kwenye masikio yake, inaingia kwenye moyo, inaacha effect kwenye ule moyo wa mtoto. Ndio unakuta mtoto anakuwa akili yake inakuwa focus kwenye music, akisikia muziki yani anakuwa anatulia. Kwa nini? Ni kitu ambacho kisha ingia moyo wake, alikuwa bado mtoto mdogo na mzazi alikuwa busy na mambo yake. Fahfadhu auladakum, ni jukumu letu kama wazazi kuhifadhi watoto wetu. Nadhimu awqatahum, na vile vile kupanga muda wao. Wewe kama mzazi inabidi umpangie mtoto wako muda wake. Ya man turidu min waladika sala salli amama, wewe mzazi ambaye unataka mtoto wako aswali, yani wewe kuwa mfano kwake, swali mbele yake. Mtoto akionyesha miaka 5, wewe kama mzazi anza kumuonesha umuhimu wa swala. Kivipi? Unamchukua msikitini, unaswali, yeye yuko pale, unamwita mtoto wangu njoo simama pembeni yangu tuswali. Na vile vile mtoto anaona, anajua okay, tukifika muda fulani baba anakuwaka na swali, mtoto naye vile vile ataswali. Lakini leo tunaona vipi? Tunajua watoto wakiwa watoto wadogo, wazazi wanawachukua wote msikitini, lakini wakifika ile age ambayo Inakuwa ni lazim mzazi kumchukua yule mtoto msikitini au kumwambia aende msikitini. Mzazi anatoka nyumbani anamwacha mtoto anabaki kwenye television kama anacheza ni game au anamwacha kwenye simu, hajali. Mzazi anajua kama swala ni lazima kwake yeye, mzazi anajua hiyo, anaenda msikitini, anamwacha mtoto nyumbani, na ule ndio wakati imekuwa ni lazim yule mtoto kuwa na wewe pamoja msikitini. Lakini wakati ambayo anakuwa mtoto mdogo, swala haijakuwa wajibu kwake na haijakuwa lazim kwake, mzazi kama anaenda mchukua msikitini. Mtume alikuwa anamchukua, anawachukua zake Hasan na Hussein, alikuwa anawachukua msikitini, walikuwa watoto wadogo, na tunajua walikuwa baada ya miaka walikuwa watu gani. Kwa hiyo ile tabia Mtume alianza, walikuwa watoto wadogo wanakuja msikitini wanacheza wanacheza kama watoto wadogo, lakini hakuacha ile wakati walifika wakati wa ulazima wawe msikitini, Mtume hakuacha, alikuwa nao anawafundisha. Ndio maana tunajua kama leo tunawaongelea Hasan na Hussein. Kwa nini? Kwa hiyo na sisi wazazi tujue ya kwamba mtoto akiwa mdogo, vile sisi tunawachukua wakiwa watoto, tukiwachukua msikitini, vile vile wakiwa washakuwa na nini, ni lazima kwao kuja msikitini, tuwachukue pia tuje nao msikitini pamoja. Wa ya man turidu minhu sidq la takdhib amama, na wewe mzazi ambaye unataka mtoto wako awe mkweli, na wewe mzazi usiseme uongo mbele yake. Kwa hiyo wewe mzazi ndio mfano mwema kwa mtoto wako. Kitu ambacho unajua ni kibaya usikifanye mbele ya mtoto wako. Auladuna yuqallidunana akthara mimma yasmauna minna, watoto wetu wanatuiga zaidi ya kutusikiliza. Yaani kitu tamwambia mtoto usifanye hivi, usifanye hivi, anakusikia, lakini akiona kile kitu kiko kwako, mfano tumwambie mtoto kuwa na swali, lakini wewe mzazi hauswali, mtoto inakuwa ni vigumu ile mtoto kuwa na swali. Lakini ukisema kuwa na swali, swala ni la muhimu, ni hivi ni hivi, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Kitu cha kwanza ni swala. Kwa hiyo kuwa na make sure una swali, na ule wakati wa swala ukienea, yule yule mtoto anakuona wewe mzazi una swali, kwa hiyo na yeye mtoto atafata mfano wako. Lakini kama hausali, na itakuwa ni shida kwa mtoto yule kufata yule mfano wako ambao unamwambia wa kuswali. Na vile vile kumwambia mtoto usiseme uongo, na we mzazi usiwe muongo. Qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume amekuwa ni example, good example, the best example for you believers. Yaani sisi kama waumini mfano wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema sallu kama raaitumuni usalli, mswali kisi mliniona mimi niko na swali. Na tunajua mtoto ameongea kuhusu mambo mengi ambayo ni ya maisha inatusaidia kwenye hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama. Tusiseme uongo, na kama wewe unamfuata mtume usiwe muongo. Tuswali, tuwe tunaswali. Yaani kitu ambacho mtume amekataza, wewe chukua mfano kwa mtume, na wewe kama sasa we, leo siku ya leo wewe kuwa mfano mwema kwa mtoto wako. Qala sallallahu alayhi wasallam wa huwa yuqabbilu al-Hasan, na mtume alikuwa anasema wakati alikuwa anambusu Hasan, alikuwa na kiss Hasan, man la yarham la yurham, yule mtu ambayo hana mercy kwa watu wengine, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa na mercy kwa yule mtu. Idha nashaa abnauna fi jawi min almahabba sayanshauna ala alakhlaqi alhamida wa ihtirami walidi mujtamaatihim. Kama watoto wetu tukiwalea kwenye njia ya upendo, yani upendo wa karibu, wale watoto watakuwa na tabia njema na vile vile watakuwa na adabu kwa wazazi wa jamii yetu. Kwa hiyo tukiwalea watoto vibaya, wale watoto watakuwa wana tabia mbaya na watakuwa wanakosea wazee wa jamii adabu.
Kitu ambacho ni kitu kibaya sana. Nasihatun lil abai wal ummahat, nasaha kwa wakina mama na wakina baba. La tabtaidu an abnaikum, msiwe mbali, msijiweke mbali, msijitenge kwa watoto wenu, yani muwe karibu na watoto wenu. Wala tansau duaa lahum, na vile vile msisahau waombee dua. Wakunu lahum asdiqaan qabla an tukhawifuhum, na muwe nyie wazazi muwe marafiki wa wale watoto kabla ya kuwatisha. Yaani wewe kama mzazi ukiona kitu kibaya kwa mtoto wako, kazi yako unajua tu ni kumtisha, kumchukulia fimbo, kumpiga, lakini unasahau kwamba we kama mzazi jifanye kwanza rafiki wa mtoto wako kabla ya we kumtisha. Hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mtoto hatuwezi kuongoza mtoto kwa fimbo tu kila wakati, lakini ile mahaba na ule ukaribu, upendo hatuoneshi watoto wetu. Tujifanye marafiki kwa watoto kabla ya kuwatisha. Kama vile tunajua leo akiona kama nyumbani hakuna usalama nyumbani kwake, ndio maana wanatoka wanaenda kutafuta marafiki wa nje ambao ni wale watawapoteza kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Wastami'u ila mashakilihim, na vile vile nyie kama wazazi tuwe na muda wa kuwasikiliza watoto wetu matatizo yao. Mtoto akija na matatizo yake, mpatie muda, msikilize, alafu muongoze kitu gani atafanya ili afaidike, yale matatizo yatoke. Wakunu qudwatan lahum, na vile vile tuwe mfano mwema kwa watoto wetu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله واشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma zake ziwe juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote wanafuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'a sadiqin, na muwe na watu ambao wanasema ukweli. Ayuha alwalidan da'una la nasmah lilatfal binaqsi ta'lim. Enyi wazazi, mama, wakina mama na wakina baba, tusikubali watoto wetu wakose malezi kwa sababu ya albahthu almufarrad anil mal, kwa kutafuta hela kupita kiasi. Yani tunachukua muda mwingi sana kutafuta hela, lakini tunasahau kama watoto wetu wanahitaji malezi. Waljulusu tawil ala alhawatif, na vile vile tusikubali watoto wakose malezi kwa sababu ya sisi kuspend muda mwingi kwenye simu na kwenye social media. Yaani tuko nyumbani na watoto na familia, lakini unakuta mzazi, mama au baba, yuko busy na simu yake muda wote, yaani hana muda na familia yake. Na huo ndio muda ambayo wewe ukiwa nyumbani ni muda wako wa kuwapatia wale watoto na familia yako malezi. Wa imma ala alabi wa imma ala almawaqi tawasul, tunaweza kuwa tuko kwenye simu tunacheza gemu au tunaangalia movie au tunafanya vitu ambavyo havina faida hapa duniani wala siku ya Kiyama. Qala ta'ala yusikumullahu fi auladikum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, Nimewahusia nyie wazazi kwa watoto wenu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mtu, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa siku ya Kiyama kwa kile alikuwa anachunga. Al-abu ra'in an ra'iyati wal ummu kadhalik ra'iya an ra'iyatiha. Baba ni mchungaji akiwa ndani ya nyumba yake, na vile vile mama ni mchungaji ndani ya nyumba yake. Wakilahuma mas'ulun an tarbiya, na wale wazazi wawili wataulizwa siku ya Kiyama kutokana na malezi gani waliwapatia watoto wao na maelekezo waliwaelekeza kivipi. Wataulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghiyabul walidaini sababun lilinhiraf, wazazi wakiwa hawapatikani kwa pamoja na watoto wao itakuwa ni miongoni ya sababu ya wale watoto kupotea. Indama yaghibu al-ab au tanshaghilu al-um yattajihu al-abna'u lishawari au al-internet wa tazdadu al-mushkilatu al-akhlaqiyya. Na tujue ya kwamba kila wakati baba anakuwa hayuko pamoja na watoto wake, au mama anakuwa busy ima na mambo yake na simu yake, au anaenda kufanya kazi nje. Watoto ndo ule wakati ndio watoto wanatafuta njia nyingine. Njia gani? Ndio wanatoka wanatafuta marafiki nje, au wanaenda kwenye internet, au wanaenda kwenye social media, au kwenye michezo, kwenye gemu ambazo zinakuwa hazina faida. Kwa nini? Wameangalia ndani ya nyumba hakuna mtu wa kuwasaidia, hakuna mtu mwenyewe anajifanya awe pamoja nao, ndio wanatafuta hizo njia chafu. Atarbiyatu laysat malan faqat, tujue ya kwamba tarbia ya watoto, malezi ya watoto sio pesa tu, sio kuwa na pesa. Unajua mimi nishakuwa na pesa, nikitoka nyumbani naacha 5,000 asubuhi nampatia kila mtoto 1,000, hiyo inatosha. Hapana, kuwa na hela sio tarbia ya watoto. Lianna ba'd al-aba yadhunnuna anna kathrata al-mal yakfi, na tujue ya kwamba mali, kuwa na mali na kuspend yale mali kwa watoto haitoshi kuwa malezi. Malezi ni kitu kiko tofauti sana na kuwapatia wale watoto mali. Wa fil haqiqati kathratu almal qad yufsidu alawlad, na tujue ya kwamba in reality kuachilia watoto hela nyingi bila kuwapatia malezi ambayo ni ya muhimu inaweza kuleta ufisadi kwa wale watoto. Ayuha alaba, enyi wazazi, kam min ibnin daa wa huwa yadhunnu annahu muhmal, watoto wangapi leo wamepotea? Walikuwa kwa nini? Wanajua ya kwamba wamepuuzwa, wazazi wamewapuuzia wale watoto, ndio maana wamepotea. Na wa kam min fatatin inharafat wa hiya tabki fi a'maqiha liannaha lam tajid man yahtawiha, na wabinti wangapi leo wamepotea? Kwa nini? Hawakupata mtu wa kuwa karibu nao na kuwaonyesha upendo, kuambia maneno mazuri ya mapendo. Lakini kama wakikosa yale mambo ndani ya nyumba kwa baba au kwa mama, ndio wanapotea, wanaenda kutafuta yale mambo nje. Wa kam min shabin waqa'a fi suhbati su li'annahu lam yajid aban yasma'uhu wa yushajji'uhu, na vile vile mtoto asipopata mzazi wa kumsikiliza, asipopata mzazi wa kumencourage, yani kumuhimiza ule mtoto, atakuwa anatoka kutafuta yale mambo nje ya nyumba yake. Nahnu mas'ulun an hadhihi al-amana, tujue ya kwamba sisi tuko mas'ul, tutaulizwa kuhusu hii amana. Juu watoto wetu kwetu sisi ni amana Mwenyezi Mungu ametupatia, na tutaulizwa siku ya Kiyama, siku tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, kafa bilmar'i ithman ay yadi'a man ya'ul. Mtu anakuwa anatenda dhambi, yani mtu anakuwa anafanya dhambi, yani anaingia kwenye makosa Kama wale watu ambayo wako chini yake wanapotea. Yaani we kama mzazi ndio mtu ambayo kazi yako ni kuhifadhi familia yako na kuwaongoza familia yako, na ile familia ikipotea, we mzazi utakuwa masul siku ya Kiyama. Ij'alu buyutakum rahmatan wa ibtisamatan wa kalimatan tayyiba lil abna, tufanye nyumba zetu iwe ni rahma kwa watoto na iwe ni nyumba ya ibtisama, ya furaha kwa watoto, na vile vile tuwe na kalima njema kwa watoto wetu. Lianna albuyuta la tuslihuha alamwal, kwa sababu nyumba haitengenezwi na mali, bal alqulubu tayyiba, lakini nyumba inatengenezwa na nyoyo nzuri na kind heart. Hadha wa sallu wa sallimu ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma aslih nisaa almuslimin. Allahumma aslih nisaa almuslimin. Allahumma jamilhunna bilhijab والاحتشام. اللهم جملهن بالحجاب والاحتشام. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. وصلوا على سيدنا محمد وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا